Na mtazamaji, ni tarehe 14 mwezi ni wa 7 mwaka 2018. Hujambo popote pale ulipo, natumai Jumamosi yako inakuendea vyema. Karibu kwa taarifa za Mbiu Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi. Tupate vidokezo. Mtu mmoja apatikana ameuawa katika mazingira yasiyoeleweka huko Mwingi. Polisi wafanya uchunguzi kubaini kiini.
Hii inasemekana lifestyle audit, we are behind the lifestyle audit. Everybody who is in charge of government resources lazima aangaliwe mali yake imetoka wapi.
Suala la salamu za mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga lashika kasi. Heka heka za maandalizi ya mapokezi ya Rais mstaafu wa Marekani Barack Obama katika maeneo ya Kogelo zinaendelea. Na visa vya shule kuteketezwa vya sambaa hadi katika kaunti ya Marsabit. Je, ni kisirani ama ni uhuni? Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wanakijiji wa Musukini katika eneo la Mwingi wameamka na mshangao wa kuupata mwili wa mwanamume mwenye umri wa makamo akiwa ameuawa karibu na soko la Musukuni. Wakati huo huo, familia moja eneo la Mwingi inasaka haki kwa msichana wao ambaye anadaiwa kubakwa na kutungwa mimba na kasisi mmoja katika eneo hilo.
Wanakijiji wakijitokeza karibu na soko la Musukini huko Mwingi baada ya taarifa ya kupatikana kwa mwili wa mwanaume wa umri wa miaka 53 akiwa ameuawa usiku wa Ijumaa.
Nilipigiwa simu mwendo wa saa 12 na dakika 54 ya kwamba kuna mtu ameonekana Musokini Market ambaye ni my area.
Kufikia sasa washukiwa hawajulikani, lakini marehemu aliyetambulika kama Joseph Mutemi alipatikana na majeraha ya silaha butu kichwani. Mwili wake umepelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya Mwingi Level 4, polisi wakiendelea na uchunguzi. Tukisalia Mwingi, familia moja imefika kwenye idara ya kushughulikia haki za watoto ikidai kasisi mmoja alimbaka mwana wao wa miaka 15 na kumtunga mimba.
It's involving a 15-year-old girl who is already having a child, and the mother has reported the case when already the child mother is with the child.
Ingawa kisa hicho hakikuripotiwa mara moja, sasa msichana mwathiriwa amejifungua mtoto ambaye sasa kasisi amemkana.
They are asking for maintenance, but appropriately advised them that they also need to report to the police for the issue of defilement of that child. Because now there are two cases. There is the criminal case for defilement, and there is also the case of who maintains this child.
Kisa cha ubakaji kinasemekana kutokea Agosti 12 mwaka 2017, mwathiriwa alipofika kanisani kusaidia kwenye usafi, kasisi akidaiwa kugeuka ibilisi. Mark Namaswa, KTN News.
Mbunge wa Kaloleni Paul Katana amefutilia mbali madai kwamba wabunge wa ODM Pwani ya Kenya ni waasi kwa kuunga mkono naibu wa rais William Ruto. Katana alisema kwamba kama wajumbe wana haki ya kufanya kazi na Rais Uhuru Kenyatta na vilevile naibu wake kufuatia ushirikiano wa Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta.
Tushikane mikono kama tulivyoshikana mikono, na tuko tayari kushirikiana na kiongozi yoyote, awe chama chochote, lakini awe analetea maendeleo watu wa Kaloleni, au analetea maendeleo watu wetu wa Mariakani. Tuko tayari kushikana na huyu. Tuko tayari kushikana na mashirika ambayo si ya kiserikali, ambao wanataka kuletea watu wetu maendeleo. Ndio maana sisi na mbunge tumeshikana na tuko tayari na kushikana na mtu yoyote ambaye ataleta maendeleo.
Baada ya kuona kwamba nchi hii inasambaratika kisiasa na kiuchumi, akaona wananchi wa Kenya watazidi kuumia akiwa atachukua msimamo mkali wa kisiasa. Akanyanyuka polepole kwenda kupeana mkono na Rais Uhuru Kenyatta. Na alipokwenda kutoa mkono, akatwambia sisi tufanye kazi na serikali ya Jubilee. Ni kweli si kweli?
Na serikali ya Jubilee ni Uhuru Ruto. Ni kweli si kweli? Sasa hizi kelele zinakuja wapi ikiwa baba ametuambia tufanye kazi na serikali ya Jubilee?
Naibu wa Rais William Ruto ametoa wito wa kukomeshwa kwa uhasama ambao umesababisha vita vya mara kwa mara baina ya jamii katika mpaka wa kaunti ya Isiolo. Akihutubu kutoka eneo la Mogadishe katika kaunti ya Isiolo, Ruto amesema vita hivi huenda vikalemaza maendeleo endapo havitakomeshwa. Viongozi walioandamana naye akiwemo kiongozi walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale waliunga mkono kauli hii na kusisitizia umuhimu wa utangamano pamoja na kukomeshwa mara moja kwa wizi wa mifugo. Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i anatarajiwa kuzuru eneo hilo mwishoni mwa mwezi huu. Wazee wa jamii zinazozozana watahusishwa kwenye mazungumzo hayo.
Hatuwezi kubali nyinyi muanze kupigana na kumwaga damu. Sisi tuko viongozi. Abshiro, Gavana Kuti, Gavana Ali Korane, wajumbe wote tukishikana na rais. Hata rais ameniambia niseme hii mambo leo. Hataki kusikia hii vita ya kati ya Isiolo South na Isiolo na Lagdera. Sisi ni watu moja, tutakaa chini ya mti pamoja na wazee wetu na maulama na wamama. Sisi tunataka ile vita, tunataka ni ya kutafuta maendeleo.
Hatutaki matatizo madogo ya mipaka itukozeshe masomo ya watoto ama mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Na mimi nataka nimjue nyinyi wafugaji, na nikisema hivyo nasema hapa Modogashe, nasema kule kati ya mpaka ya Isiolo na Samburu, nasema hivyo kati ya mpaka ya Wapokot na kule Turkana, ya kwamba kama wafugaji wataendelea na hii mchezo ya ng'ombe kuibana na kuleta matatizo ya mambo ya ukosefu wa usalama, tutazidi kubaki nyuma kama wafugaji, na Kenya ingine haiwezi kutungojea.
Mkuu wa polisi katika eneo la Nyanza Leonard Katana ametoa orodha rasmi ya njia zitakazofungwa hapo Jumatatu wakati ambapo Barack Obama atakuwa Kogelo, Siaya. Aidha, Katana amesema kwamba hatua kali zitachukuliwa kwa watakaohujumu usalama. Vilevile ameiomba familia ya Barack Obama kushirikiana na idara ya usalama katika shughuli nzima. Alizungumza muda mchache uliopita kijijini Kogelo.
We have already started taking care of the hotels. We are offering them a very, very strict security. We have declared them to be red zones. We may not tell you which hotels they are, but where the invited guests are, they are all red zones where you cannot enter until you pass that security checks. And I want to urge them that to be cooperate with us so that the exercise goes smoothly. We have also enhanced our security at the airport. We intend to cover this event by aerial surveillance. Also at the lake, we have about a good number of speed boats which will be there to ensure that the waters are safe. We also want to say we are handled ground security. We may not say exactly whether we are coming by air or by road, but we are saying that we shall be able to assess this place, and wherever we shall pass, there will be adequate security. I also want to say this, that because of the nature of the exercise, we know it's private, and the family has actually accredited the media to cover this event. So I believe the ones who have been accredited, they're already aware. I may not say who exactly has been accredited, but whoever is not accredited will not be allowed to cover the event. I also want to urge that this particular road, we may not close it per se, but we are going to restrict the movement of vehicular traffic and human traffic. What is going to happen is this, that if you want to access this road from Kisumu or from Bondo, if you are not an invited guest, we shall not allow you to use it. If you are going to Siaya, we'll have to proceed the Bondo route to go to Siaya. If you are coming from Siaya, we advise you to use the Luanda route.
But because we understand that there are certain residents along the highway, what will happen is this. If one is a resident and because he has no invitation, we shall do the search as usual, allow him to come in for him to go to his residence. But the moment you pass this river Yala and you are not, don't know, you don't have an invitation, if you lied to officers at the entry, then you will have to turn back. And I want to warn that one because we may tell you to go back or take action because you'll have disobeyed or for not complying with directives given by the police officer in uniform. Similar to the side of Siaya. We have identified two parkings for the invited guests. They are lighting the school down there and also school up there. Then they'll be ferried here using shuttle vehicles. Everybody coming to this event will undergo all the security checks so that we are sure we shall be safe as we go inside. I want to urge politely to say that we like the public to cooperate with us. We are here for the interest of the government. And I want to thank the family to allow us to prepare for security for this particular event.
Na mtazamaji, maandalizi ya ujio wa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama katika eneo la Kogelo yamepamba moto, na mwanahabari wetu Lofty Matambo ambaye amekita kambi katika kijiji hicho ametuandalia taarifa hii akisubiri kuwasili kwa aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama hapo kesho.
Naam, asante sana Mary. Bila shaka maandalizi ya Obama tangu juzi tulipokuwa hapa yanaendelea, na kwa bahati nzuri mwenyeji ambaye anafaa kumkaribisha Obama katika kaunti ya Siaya, Gavana Cornel Rasanga hakuwa na ameshuka saa chache zilizopita. Kwa bahati nzuri tumepatana naye na tunaomba tufahamishe mawili matatu tu kuhusiana na maandalizi haya na namna gani kaunti ya Siaya imeweza kuhusishwa katika hali ya kumkaribisha Obama kwao Kogelo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Naam, na labda pengine utufahamishe tu katika upande wenu wa kaunti ya Siaya mmehusishwa vipi katika maandalizi ya ujio wake Obama mara ya tano Kenya na hapa Kogelo?
Unajua Obama is the son of Kogelo. And so Obama anakuja nyumbani. So we have not over prepared. We have just prepared that he's coming home. And tumeongea na Uma, Dr. Auma Obama, and the occasion is going to be very brief because it is just opening the center. And then they are going to meet as a family. So the county government has not been involved so much, but to the extent that we are also satisfied, we managed to do one or two things as was asked by Dr. Uma. We managed to open up the roads around the place. We managed also to plant the grass. We have placed a fire engine there in case of any incident. We have also procured screens so that those people who are coming from other sub-counties do not walk to Obama's place to see Obama. We want them to watch Obama from a distance, but from the screens that will be displayed in those centers. We therefore expect, even if there will be a crowd, it will be a manageable crowd at that particular place.
Naam, pengine utupatie tu ratiba, shajara ya Barack Obama kutoka siku atakayoshuka, wewe utapatana naye wakati gani mpaka umfikishe kule na utakapomwaga itakwendaje?
Kama vile atakuja ashuke Kisumu, hapo atakuwa received na Professor Anyang' Nyong'o, alafu wakati atafika Siaya ndio mimi mwenyewe ndio nitakaribisha yeye pamoja na wageni yake, and this will be in Siaya. Yes.
Unatarajia labda utapata nafasi ya kuweza kuhutubia wananchi wako pale ndani kituo cha Sauti Kuu, na ni watu wangapi pengine kutoka kwa kaunti zenu mbili wataruhusiwa kufika pale kuhudhuria?
I don't know, sijui ni watu ngapi, lakini nikipewa nafasi nitaongea. Wakikosa kunipatia nafasi, Pia ni sawa sababu it is a private thing. Yes.
Mwisho kabisa, wanasiaya wanatarajia mengi sana. Sijui matumaini yao yamepita kiasi ama kuna kweli wanavyosema wazungu goodies ambazo zitakuwa zinakuja na Barack Obama kiukweli.
No, we knew Obama as before he became a president. We have known Obama when he was a president. We are now knowing Obama after he has been a president. And therefore, we are not going to expect much. The most important thing is that we as a county, me as a county governor, I'm going to approach him to support Barack Obama University that is located in Siaya. Yes.
Asante sana. Shukran sana gavana kwa muda wako.
Asante sana. Thank you.
Aha, bila shaka huyo ni gavana wa Siaya hapa tulipo, akiniambia toka Lofty na toka sasa hivi, manake hapa ni kwake, lakini mkarimu kweli kweli, ametukaribisha kwake na tunafanya mahojiano haya akituelezea aliyopanga wanaotarajia kama wanasiaya. Cornel Rasanga, nashukuru sana Mary, naregesha kwako studioni.
Naam, asante sana mwenzangu Lofty Matambo, umenichekesha sana akisema toka. Natumai Gavana Rasanga ni mkarimu sana na anapenda wageni, hawezi kusema hivyo. Na shule ya msingi na ile ya upili zilizojulikana awali kama Nyang'oma Kogelo zilibadilishwa na kuitwa Seneta Obama rasmi mwaka 2015 kwa heshima ya aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama ambaye anatarajiwa nchini Jumapili. Mwanahabari wetu Lofty Matambo alitembelea shule hizo kuona ikiwa zinaendana na hadhi ya Obama ambaye kitovu chake ni Kogelo.
Saa 9 alasiri, wanafunzi wa shule ya msingi ya Seneta Barack Obama wanarejea madarasani baada ya mapumziko. Shule iliyoasisiwa mwaka 1940 na kupandishwa hadhi baada ya kubadilishwa jina ilipotembelewa mara ya kwanza na Barack Obama, enzi hizo akiwa ni seneta wa jimbo la Illinois. Lakini sifa zilisalia tu kwa kuwavutia wazazi kuwafurisha watoto wao hapa. Cha kujivunia hakionekani kwa sasa.
As I heard first when I was coming here, I thought it was such a wonderful or a great school. But when I came here, maybe I did not get all that I expected. And first, I didn't believe that I'd come to the right school.
Badala ya miale ya baraka kutoka kwa Barack Obama ni miale ya jua ipenyayo madarasani. Madarasa yaliyo mkabala na uwanja uliofanyiwa uchaguzi wa mwigo wa Barack Obama mwaka 2008. Nyuma ya madarasa ni dhihirisho la kucharara kwake, sawia na vyoo ambavyo watumizi wanahofu navyo. Hata hivyo, habari za kuwa huenda Obama asifike katika shule hii zimewavunja moyo pakubwa, kwani walitaraji aje ayashuhudie haya.
When we heard about the coming of the former US president, who is a son of this place, even we as a school and even the board felt we could also make some preparations, maybe organize for some entertainments and other things. We had started, but then because we never got any formal invitation and we asked about the program, we found that we were not part of the program. It is like we felt we should not continue.
Our president, President Barack Obama is coming in our area. We welcome him when he's coming. Yeah.
Asipopitia hapo, yani sijui venye watu wanaweza kuwa. Watu wanaweza haribu vitu hapo kwa sokoni, wanaweza haribu vitu kabisa.
Baadhi ya matofali haya yameanza kumomonyoka kutokana na kunyeshewa na mvua baada ya mradi huu kuzagaa kutoka mwaka 2015 zaidi ya matofali 100,000. Kilio chao ni kwamba angalau Barack Obama angepitia hapa, mradi huu ungefufuka. Hata hivyo, shule ya upili ya Senator Barack Obama inajikaza kutoa muonekano. Upande wa pili kwa idadi ya wanafunzi ikiwa ni 541, huku walimu wakiwa 12 pekee. Mwalimu mkuu analalamikia msongamano na uchache wa walimu.
Yeah.
Lofty Matambo, KTN News, kutoka kijiji cha Kogelo, Siaya.
Na wanaharakati kwa ushirikiano na baadhi ya wanawake katika kaunti ya West Pokot sasa wametoa makataa ya siku 7 kwa hatua kuchukuliwa kwa mshukiwa mmoja wa ubakaji wa mwanafunzi wa kidato cha pili, la sivyo watavuruga shughuli hadi haki ipatikane. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaripoti kwamba kisa hicho kimechukua mkondo mpya baada ya mzaziwe mshukiwa kujitokeza na kukiri kwamba mwanawe anayedaiwa kufanya kazi katika afisi za mwakilishi wa kike wa kaunti hiyo amekuwa na tabia ya kuvizia watoto.
Masomo ya mwanafunzi huyu wa kidato cha pili kwenye shule moja katika kaunti ya West Pokot yametatizika ghafla. Mwanamume mmoja anayedaiwa kumbaka amewakosesha usingizi wanaharakati na wanawake katika eneo hili wanaolalamikia kuchelewa kwa haki licha ya kwamba mshukiwa anafanya kazi katika afisi ya mwakilishi wa kike katika kaunti hii.
I talked to the counseling and guiding teacher and the principal. The principal said the girl confessed that it is not even the first time as she has been defiled. The first time took place January this year. It is 4 times. And the girl claims there were 2 men in that office who are victims of this.
Nataka niulize women rep. Kuna wakati afande mulisikia kuna mwanamke alirepiwa hospitali. Mimi na women rep, simuliana hata kwa TV. Mimi na women rep akachukua hatua, tukafata mpaka watu ya Nairobi, maaskari ya Nairobi, sijui ni shahidi ama ni kina nani, walikuja mpaka wakafuatilia hiyo maneno. Kwa nini leo women rep hataki kuja, aje kuja na sisi hapa atuulize kama wamama?
Wanaharakati hao walioandamana mjini Makutano wakiafikia kwamba hii ndio mojawapo ya njia za kuweka bayana hamaki yao, huku akilaumu utepetevu kutoka viongozi kwenye mchakato mzima wa kukabiliana na visa vya ubakaji eneo hili.
Nataka kuambia Kenya mzima, ofisi ya women rep iko msituni msituni, you cannot even access the route. Haipatikani hata barabara ya kwenda kwa hiyo ofisi. Aya, this is the third rape case in that office ya huyu mheshimiwa Honorable Lilian Tomitom. Tunataka haki mama.
Hata kama maneno ni fununu, ni ukweli ama ni uongo, inafaa kuwa kwa mstari ya mbele kutuunga sisi kupiga hizi vita za ubakaji na pia ukeketaji. Pia ningeenda kuambia wale watu wako nje, kama kuna mtu anakuharass ati tunaitwa sexual favors, enda unipee nikupe, tafadhali enda mbele uripoti hiyo kesi, sisi tuko hapa tunakusaidia. Ukibakiwa usijaribu kuosha nguo, enda ufanye kitu inaitwa DNA, kimbia hospitali na piga ripoti kwenye polisi.
Kinaya ni kwamba mzazi wa mshukiwa mkuu wa tukio hilo amejitokeza kusisitiza kwamba mwanaye amekuwa na desturi ya kuvizia wasichana wa shule.
Sasa hii ni receipt ya bond na nimemaliza hii kesi tarehe 26. Hii maneno hii kijana kusikia anafanya maneno kweli nafanya sababu nimejua yeye ukweli nafanya kazi yake ni hiyo. Kwa tangu utoto yake mpaka leo hii. Maana hata siku moja aliambia mimi niko na nguvu ya kutosha, niko na women rep na Chepchepkai. Hakuna kuweza mimi. Sasa ndio hii maneno yake, njia yake ni hii. Mitoto yangu kweli na siwezi kupiga nguvu dambi. Hapana, nataka dambi kukuja kwangu.
Kamanda mkuu wa polisi aliyepokea malalamishi ya wanaharakati hao amewataka wakazi hao kuwa na subra hadi uchunguzi utakapokamilika.
Sheria inafuata mkondo yake. Mnajua haki ya any accused person. Ishikwa polisi immediately anatosha kupelekwa kotini, na hatutaki tunapeleka kotini, koti inauliza muko na ushahidi gani? So tafadhali tuvumiliane, lakini hiyo ni kitu we are investigating and I think tuko na OCPD hapa.
Cecilia Wakesho, KTN News.
Na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameunga mkono vita dhidi ya ufisadi nchini akisema kwamba ufisadi ni kansa ambayo iwapo haitaangaziwa basi italemaza pakubwa uchumi wa Kenya. Kalonzo amesema kwamba ufisadi umeenea hadi kwa bidhaa za matumizi kama vile sukari na itatishia kuathiri afya ya mamilioni ya Wakenya. Kalonzo aliwalaumu wabunge walio kwenye kamati ambayo ilitwikwa jukumu la kuchunguza sakata ya sukari akisema kwamba walifanya kazi hafifu.
Ukweli wa mambo ni kwamba Kenya iko katika hali ngumu zaidi sababu ya ufisadi. Ufisadi umeletwa hata kwa ndani ya sukari.
Sasa ukienda kununua sukari kwa duka, waziri mwenyewe ambaye anahusika na usalama na ambaye alichukua baada ya ndugu yetu General Nkaissery kulala, mwenyewe akasema Matiang'i kwamba sukari iko na hatari.
I only know two people ambayo wamedeclare interest ya kuwa presidential candidate 2022, na hii hawa ni Vice President Bwana Stephen Kalonzo na Deputy President William Ruto. Hawa wawili wamedeclare. Wale wengine tafadhali muangalie 2020, 2032 huko 2027. Hawa sasa ndio barasi.
Mheshimiwa Vice President Kalonzo Musyoka, imefika wakati wale vijana wa Nyayo ambaye si vijana wa tukutu, wale vijana wa ungwana wa mzee Nyayo, wewe ukiwa mmoja wao, imefika wakati ya hao vijana waungane pamoja, wapange maneno ya mbele. Tunajua kwamba maneno lazima, mahali wazee wako lazima maneno iende vizuri, si ndio? Si mzee bado yuko? Nyinyi muende, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila juzi alienda kusalimia hata Kalonzo pia tunataka aende asalimie Nyayo. Mheshimiwa Memusi, mkuje mkae pamoja ili tupange maneno ya mbele. Yule akubaliwi tu ni yule kijana mtukutu.
We are behind the handshake. Lakini being behind the handshake does not mean we do not criticize. Mazuri yakifanyika tunasema. Kama leo tunampongeza sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kumteua General Raria, mmoja wa jamii hii. Tunamshukuru kabisa. Na vita dhidi ya ufisadi, tuko nyuma ya Rais Kenyatta tukipigana na ufisadi. Hii inasemekana lifestyle audit, we are behind the lifestyle audit. Everybody who is in charge of government resources lazima aangaliwe.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha turejee na taarifa zaidi. Usiende mbali.